Mambo matatu. La kwanza, namna ambavyo gharama ya kuingia pale inavyowaumiza watu. La pili ni uhai wa biashara kwenye stendi yetu ya Magufuli. Uhai wa biashara, hilo ndo la pili kubwa. La tatu ni mifumo ya uendeshaji kulingana na makundi tulionayo hapa ndani. Ndio mambo makubwa ambayo mmenieleza. Sasa nitafafanua kama yafuatavyo. Mwenyekiti wetu wa wilaya wa shirikisho pamoja na mwenyekiti wa hapa na vijana wote, tulipofanya kikao pale ukumbi wa Tunu, niliwaambia sentensi moja kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Jengeni utamaduni wa kuwa kwenye vikundi. Ili jambo halikwepeki, lazima muwe kwenye vikundi. Faida ya kuwa kwenye vikundi ni mbili. Faida ya kwanza ni usalama. Mimi alipokuwa anaeleza kaka yangu hapa kwamba sisi tupo tu tumekaa, moyo wangu kawa unapata hofu kwamba tunaweza tukaanza kuzalisha vishando kwa mtindo huu, kwa sababu utakuta watu wamekaa hawajulikani ni akina nani, wametokea wapi. Lengo la kujisajili tunajua kwamba huyu mtu anafanya shughuli yake ya kutafuta riziki, na bodaboda na bajaji ni kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana leo nimevaa hii. Imeandikwaje hapo?
Bodaboda ni fursa
Bodaboda ni fursa.
na kazi endelee.
Bodaboda ni fursa. Sasa ili iwe fursa lazima sisi tuwe rasmi rasmi kidogo. Ndio maana nilipopita siku moja hapa nikakuta hizi t-shirt nikafurahi sana. Safi kabisa. Na leo hii tutakwenda mbali zaidi, tuwe tuna reflectors kama hizi. Wala watu wengi wawe nazo, ambazo zitakuwa zimekidhi vigezo vya kiusalama. Safi kabisa. Tunarasimisha shughuli hii ili iwe rasmi. Wachache wanaotuharibia kwenye shughuli hii tuwakatae. Mnapokuwa hamko kwenye vikundi mnatupa hofu na mashaka. Lazima muwe mmejiunga kwenye kikundi. Kikundi kinajulikana kwamba hiki kikundi kinaitwa Kazi Iendelee Group. Kikundi hiki kina bodaboda 10 na bajaji 20. Madereva wa hizi bodaboda ni huyu Mwasakafika, Mwakaleli, Mwandendi, sio Mwaka Pimpiti, Mwaka nani, wote wameorodheshwa wako pale, wanajulikana. Anaendesha pikipiki gani, yenye namba gani, na ni nani, na mawasiliano yake ni yepi. Lingine ni uhai wa biashara hapa. Ili naomba niliseme kwa uwazi, wala sipepesi macho. Kwenda vizuri. Sawa jamani, naomba niwaambie kwamba tunakwenda vizuri. Nitawafafanulia kwa nini nasema tunakwenda vizuri. Nikiwa nimehamia hapa, mwaka wangu mmoja huu nilionao, moja ya kilio kikubwa cha watu wa stendi hii ya Magufuli Bus Terminal ni kuona stendi hii inakuwa hai. Mabasi yote yanaishia hapa ili biashara hizi ziweze kuwa hai. Lakini kulikuwa na changamoto mbili ambazo leo nazisema kwa uwazi kabisa. Changamoto ya kwanza iliyokuwepo ilikuwa ni hoja ya vibali kutolewa vya private terminals. Na vibali hivi vikawa vimetolewa chini ya mwamvuli wa LATRA. Na LATRA baadaye akasema yeye hana mamlaka ya kutoa vile vibali. Makampuni yaliyokuwa yamepewa vibali yalikuwa ni makampuni 4. Halmashauri nao wakaona okay, isiwe tabu. Wakakaa chini chini kule wakatoa vibali, jumla vikafika 9. Makampuni 9 yakawa yamepewa vibali vya kuwa kule Shekilango. Na makampuni yaliyobaki yakajiongeza kwamba kwa nini wanawapa wachache? Wao ni akina nani na sisi ni akina nani? Na wao wakasema kama mbwai na iwe mbwai. Na wao wakaondoka wakaenda wapi? Shekilango. Tatizo la pili lilikuwa ni kwa wenzetu wa TANROADS na wenzetu wa kiwanda cha Urafiki. TANROADS ukienda pale Shekilango utakuta kuna magorofa. Yale magorofa ni ya Urafiki. Urafiki amewapangisha. Lakini ukimhoji Urafiki anasema mimi nimewapangisha booking and ticketing office. Hapa mbele wamepaki mabasi wenyewe. Na pale wenyewe wanasema sisi hapa tumepangishwa na TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ametoa kibali cha mabasi kukaa pale. Urafiki amewapa mapangisho ya pale. Si mnanielewa vizuri? Na huku nyuma halmashauri imetoa vibali kwa watu wachache.
Hatua gani tumezichukua? Wanasema tumia muda mwingi kunoa shoka ili utumie muda mchache kukata mti. Muda wote huu tulikuwa tunanoa shoka na sasa shoka imekwisha nolewa vizuri sana. Namna gani tumeinoa shoka? Namna ya kwanza tukawaagiza halmashauri hakuna kutoa kibali. Vibali vile viliisha tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Hakuna kampuni hata moja yenye kibali cha halmashauri kuanzia sasa. Hiyo ndo namna ya kunoa nini? Shoka. Tukaenda tukaichungulia mikataba ya TANROADS. Mikataba ya TANROADS inaisha mwezi wa 3. Na tumesema hakuna kurenew tena mkataba. Hiyo ni namna ya pili ya kufanya nini? Ya kunoa shoka. Si mnanielewa vizuri? Namna ya tatu, urafiki. Yale maeneo ambayo alikuwa ameyapangisha kwa watu ambao wameweka private terminals, na wenyewe tumesema ile mikataba inafanya nini? Inasitishwa. Hatuna shida na booking and ticketing office. Hiyo unaweza kuweka sehemu yoyote ile. Sisi tuna shida na maegesho ya magari. Naomba mjenge imani kwa serikali. Tumenoa shoka na kazi iliyobaki ni kukata mti. Na falsafa tuliyoitumia ni kutumia muda mwingi kunoa shoka ili tutumie muda mchache kukata mti. Kuliko ukaingia na shoka butu utahangaika. Kuliko ukaingia na shoka butu utafanya nini? Utahangaika. Siku tatu mti hautokatika. Kwa hiyo nimeona niwaambie haya, msione kama tuko kimya tu, hapana. Tunajua ambacho tunakifanya. Haiwezekani serikali iwekeze zaidi ya bilioni 59 hapa alafu ziende hivi hivi. Haiwezekani. Wajibu wetu ni kufanya hapa pawe hai. Hata kilio chenu vijana ni kilio cha msingi. Watu mko wengi sasa hivi, na kwa mfumo tulio nao wa sasa wa magari pia yanaondoka muda wote ili kurahisisha usafiri kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kama hatutakuwa pia na mfumo wa kuwa na sehemu za kuanzia, bado kwa maana hiyo utakuwa umeshamuua bodaboda, umemuua bajaji, umemuua taksi, lakini pia umeshaiua pia na halmashauri yenyewe. Kuna maana gani ya kuwa na mradi wa namna hii? Kwa hiyo niwaambie kwamba jambo hilo tunalijua, endeleeni kuwa wavumilivu na hizo ndio hatua. Au mmeshatoa vibali vya watu kwenda kupaki kule? Kuna kampuni yote ina kibali kule kwa sasa? Ningekuwa na TANROADS pia wangewaeleza hapa.